Mtazamaji wa Kigoma Online TV, zoezi la uandikishaji kwenye daftari la kudumu la mpiga kura linaendelea hapa Kasulu mjini, hasa kwa wale pia ambao walipoteza vitambulisho, ambapo leo katibu mwenezi Chama cha Mapinduzi mkoa Mheshimiwa Feruzi Mbaya ameweza kuzungumza na wananchi. Mheshimiwa, habari yako?
Naam, ndio. Mzuri sana, habari ya saizi?
Salama.
Yeah.
Sisi tunakupongeza kwanza kwa jukumu ambalo unaendelea nalo mpaka sasa.
Ndio.
Lakini pia tunataka uwatizamishe watazamaji wa Kigoma Online TV kwamba lengo la ziara yako hii katika eneo hili la kahawa ni lipi?
Ya, huku kwenye maeneo kama haya ya kahawa ndio maeneo ambayo watu wengi wanapatikana. Na lengo langu kubwa nimeona kwamba zoezi linaloendelea la kuandikisha wapiga kura katika madaftari ya kaya, madaftari ya wakazi, bado kwa kiasi fulani linakuwa na ugumu ugumu, kwa sababu nimekutana na makundi mbalimbali hata ya vijana, inaonyesha bado wengine wanachanganya, kwa sababu sasa hivi tuna mazoezi mawili. Kuna zoezi la uboreshaji daftari la kudumu la wapiga kura, lakini pia uandikishaji wa wapiga kura katika kipindi hiki cha chaguzi za serikali za mitaa. Sasa katika hili nimeona tu kwamba wako watu wengine hawaelewi. Kuna watu wanajua kwamba akiwa na kiparata basi tayari anayo haki ya kumchagua kiongozi wa serikali za mitaa. Kumbe ni tofauti kabisa. Daftari hili limeletwa tu kuboresha kwa ajili ya wale ambao pengine kuna wale ambao walikuwa hawajafikia umri wa kuweza kushiriki chaguzi kutokana na umri. Lakini pia kuna watu waliopoteza viparata kwa namna mbalimbali. Serikali imeongeza siku tatu kuanzia kesho tarehe 15 hadi tarehe 17 kwamba watu wapate muda tena wa kuweza kwenda kujiandikisha wale ambao hawajajiandikisha.
Kuna baadhi ya wananchi wamekuwa wakilalamika kwamba taarifa hazifiki kiufasaha kabisa kule ambako wakazi wanaishi, pengine labda ni kwa sababu ya miundombinu, barabara ni chache.
Ndio.
Wewe unawasaidiaje?
Ndio maana nilikuwa naongea na wananchi hapa kwamba wamesema hilo kwamba kuna wengine taarifa haziwafikii. Na mimi nikasema kweli inawezekana kwa sababu ya upana wa mji na miundombinu ilivyokaa, inawezekana watu wengine wasifikiwe na matangazo haya. Lakini wananchi wenyewe tusaidizane kuelimishana. Na tutaongea na viongozi ili kuangalia njia nyingine za kupita hata kwa viongozi wa mabarozi na watu wengine, ili hawa nao waendelee kuelimisha watu wengine ambao bado hawajapata taarifa. Hizi siku tatu zikifanywa kazi vizuri zinaweza kutuongezea idadi ya wapiga kura.
Umeshajiandikisha kwenye daftari la kudumu?
Bado sijajiandikisha.
Kwa nini?
Kwa sababu nilikuwa naona kwamba hakuna umuhimu wa kujiandikisha, kwa sababu nikielekea kwenye uchaguzi nilikuwa naona kama vile hata nikimchagua kiongozi fulani labda hatapita kiongozi yule nampenda mimi. Ila kupitia elimu hii niliyoipata hivi nimepata hamasa na mimi nitaenda kujiandikisha.
Ujio wa katibu mwenezi wa chama umekuwa ni chachu ya ujiandikishaji.
Tunaposema kujiandikisha kwenye daftari la kudumu la mpiga kura, wewe unaelewa nini?
Ya kujiandikisha, kwanza tuanze kusema kupiga kura ni haki ya kila mtu. Kila Mtanzania, ili mradi awe na akili timamu, ana haki ya kuchagua na kuchaguliwa. Kwa hiyo ni haki ya watu, na mimi nawashauri na kuwasihi watu wajiandikishe kwenda kwenye daftari la kudumu la wapiga kura, wawe wapiga kura. Wasianze kuwa watu wa kulalamika baada ya uchaguzi kuwa umepita. Washiriki wao kuwachagua viongozi wanaowataka, ili siku wakilaumu walaumu kile walichokichagua wao. Sio waache kutojiandikisha afu baadaye wawe watu wa kwanza kunyosha vidole. Kwa hiyo kujiandikisha kupiga kura ni haki ya kila mtu, hasa mtu mzima kuanzia umri wa miaka 18 na kuendelea, na washauri wakajiandikisha kupiga.
Labda ana wake wawili. Kumnyika ana mji, Mrubona tena ana mji, na huyo naye tena inakuweje?
Sasa mzee pale ukiwa na wake wawili, mmoja Kumnyika mmoja Mrubona, ni wazi mama aliyoko Kumnyika atajiandikishia Kumnyika, mama aliyoko Mrubona atajiandikishia Mrubona. Sasa baba sasa, kwa sababu ni mtembea pote pale, leo yuko huku, anaangalia tu eneo moja,
Anachagua
kwamba sasa mimi nitapigia kura Kumnyika.